Tuweke sasa mashairi tusikize rap. Chin Bees unaweza kumsikiza kwa Young Lunya kweli? Hata wewe tukaamua tuweke hela, tuweke hela. Mimi naweka milioni 1 kwa Young Lunya. Unaweza kuweka hata 10,000 kwa Chin Bees.
Ah, mimi siwezi jibu.
Ni mkali kwa uwezo wake, lakini automatically Lunya ana more energy. Ana ile power, yuko fresh. Ni rapper ambaye yuko fresh, ana vitu vingi sana vya kuspit. Na game yake ndio maana umeweza kuona kwanza ni vitu ambavyo ameleta revolution kubwa nyingine. Ni msanii ambaye anafanya season za session tu, yani anafanya freestyle session tu na ameweza kuwa msanii mkubwa wa mainstream kama wasanii ambao wanatoa tracks. Hilo ni jambo la kumpongeza bro. Amekuwa mkubwa, anasifiwa na watu wengi, anaangalia mmoja kati ya marapa bora ambao wanafanya vizuri na atakuja kufanya vizuri. So tayari huo ni ubora ambao wa kumpima kwamba ni rapper noma. So automatically nitakwambia Lunya is the best katika ma young rappers wote. Mimi kama baba nakwambia is still young rapper.
Kwa hiyo Chin Bees ni young rapper.
Anafanya vizuri, anafanya muziki mzuri, lakini sio mkali kusema kwa Lunya. Unajua kipimo cha urefu, mimi na tukikaa hapa unaweza kuwa mrefu, lakini mimi pia nikikaa na mtu mfupi mimi ni mrefu natamba pia. Kwa hiyo kuna level zake za kutamba ukali huo, lakini kwa muziki mzuri is doing a good work. Anafanya muziki mzuri ambao kila mtu anapenda. Mimi ni fan wa muziki wake. Kila ngoma anayotoa lazima nisikilize. Lakini kwa kupima ukali, hell no man.
Na collab kati yako wewe na yeye vipi?
Kuna collab nafikiria nimweke, nitamweka kwa sababu anaongea, he's talking too much, like no cap, no cap. Nataka yeye ambaye anavaa cap, alafu mimi ambaye anasema no cap, alafu tuone nani ataua. Hiyo ndo tutapata majibu. Na anafanya kwa sababu ile slogan yake ya no cap. Yeah, ndio ile nataka tufanye tu ili to prove. So mfikisheni habari, na akiogopa akisema mimi sitaki kufanya sio nini, jua kwamba ameogopa. So mimi niko ready na nitamshirikisha, itakuwa kwangu mimi.
Tutawakutanisha. Tutawakutanisha. Tutawakutanisha.
Unajua anaweza akasema kwamba mimi siwezi kumshirikisha, mimi nataka nimshirikishe mimi. You understand me?
Mipango ya kweli au unatu?
Bro, I'm always ready. Na afuatilia hata interviews ambazo tuliwekewa, kuna moja tuliwekewa bitu chana akakataa, akasema mimi siwezi. Siwezi kushana, nishachana sana.
Na wewe mkiwa unafanya naye interview sehemu moja mmekutanishwa, unakuwa unaonekana kama unanyamaza sana, alafu yeye anakuwa na speak out.
Yeah.
Inaonekana kama unakuwa una
Me, I love to work. Mimi najisikia, mimi napenda kuchana sana. Mimi napenda kufanya kazi. Kwa hiyo sasa mimi naongea sana. Watu ambao wanaongea sana, mimi sipangu kutambua Country Boy na roho nzuri ni mtu wa watu because I keep it distance na keep it low key. Ni mtu ambaye ana nidhamu na kila mtu anaweza nikamheshimu. Ndio mambo ninavyonitreat. Mimi sasa kushikilia sababu tumeongea plan hizo, bali sema hey, blah, blah, blah. No, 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 no. I'm not like that. Mimi na discipline na heshima, ndio mambo nimekuzwa. But ikija katika sehemu ukitaka kuni disrespect, sababu hata huo ugomvi wenyewe wa Chin Bees sikuleta mimi. Ulikuja tu from nowhere, umeelewa?
mashabiki.
Yeah, so baada ya hapo mtu anaanza kuattack and every day is attacking you, inakuwa sio kitu kizuri. So ndio maana pia nikajaribu kumkumbusha, lakini pia ni mdogo wangu, kazi yake ya kwanza ni ameniomba mimi collaboration. Nikafanya naye, tukatoa kazi yake, nilikuwa na brother Mafuvu ndo tumemsupport. So to me naona tu ni challenge kama sasa hivi mtu aje tukisema kwamba eti Country Boy Young Lunya hakuwezi au Young Lunya umwezi. No, yani yeye mwenyewe hawezi kuniweza mimi milele. Yani mimi ni noma. I am the father, I create all of this. You understand me? Yeah.